Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu katika Agano Jipya ni roho anayejitenga na kitu chochote ambacho hakijazaliwa na Mungu. Biblia inasemaje katika Yohana, waraka wa Yohana? Kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Si ndio? Roho Mtakatifu ndani yetu ametufanya sisi watoto wa Mungu. Tunashinda ulimwengu na zaidi ya kushinda. Nisikilize. Roho Mtakatifu ni mtakatifu kwa sababu anatushindia dhambi ya kujiona sisi sio watoto wa Mungu. This is deep, very deep. Yaani dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni kitu chochote kinachokufanya usiwe mtoto wa Mungu au upungue kwenye haki zako za kuwa mtoto wa Mungu. Zikuondolee ID yako ya mtoto wa Mungu na zikupunguze maturity yako au rights zako, haki zako za urithi kama mtoto wa Mungu. Hicho kitu ni dhambi. This is very deep. Ngoja ni paraphrase, ngoja nirudie kwa maneno mengine. Ni hivi. Dhambi kwenye Agano Jipya ni kitu chochote kinachokufanya uendelee kujiona uko sawa pamoja na kwamba huna uzima wa Mungu ndani yako ule wa milele. Yaani kitu ambacho kinachokufanya uendelee kujiona uko sawa tu wakati huna uzima wa milele ndani yako ndio dhambi, ikiwemo Torati. Na ndio maana Paulo hajapepesa maneno, akasema hivi, kwa maana uchungu wa mauti ni dhambi. Ukitaka mauti uone inaumiza kiasi gani, ufe kama mtenda dhambi. Na nguvu ya dhambi, ukitaka uione dhambi ilivyo mbaya, mbaya kweli, ushike Torati. Hello? Sio mimi, ni Paulo. Amesema uchungu wa mauti ni dhambi. The sting of death is a sin. And the strength of the power of sin is the law. Paulo hajapepesa macho. Na ndio maana vitu hivi vitatu vikishughulikiwa, angalia, cha kwanza ni nini? Dhambi, mauti na nini? Na sheria. Hivi ndio vitu vikwazo namba moja vinavyomfanya mtu asiwe mtoto wa Mungu. Kwa sababu sheria itakuona makosa. Mungu hataweza kukuona wewe, ataona makosa yako. Haya, kama haya mambo matatu angalia. Mnakumbuka mfano niliowapa, umefunga lakini unajikuta umekula bila kujua. Sawa sawa? Maana yake dhambi imo ndani yako. Paulo anafika mahali anasema hivi, kutaka nataka, lakini kutenda sioni kabisa. Nataka, kuna kitu ndani yangu kinaniambia hiki sio sawa, usifanye, lakini najikuta nimefanya. Angalia Paulo anasema hivi, oh wretched man I am. Anasema kwa Kiswahili nini? Ole wangu mimi, nani atakayeniokoa na mwili huu wa dhambi? Ndio anasemaje sasa? Anasema namshukuru Mungu Kwa Kristo Yesu. Maana yake Yesu ndio ametuokoa na mwili huu wa dhambi, ambamo ndani yake anaisema Paulo hivi, kuna sheria ya dhambi ndani yetu. Kutaka nataka, lakini siwezi kujizuia. Kuna kitu kizuri nataka kukifanya lakini nashindwa. Anasema hivi, nimegundua. Paulo anasema nimegundua kuna nafsi nyingine ndani yangu ambayo ndio inayotaka kufanya kinyume na mimi ninavyotaka. Kwani mimi nasema si ni Paulo? Warumi sura ya 7 anasema there is another member in me. There is another aka something, aka personality, ka kitu fulani, ka nafsi kengine kama ndani ambako wewe unataka kufanya kitu kizuri chenyewe kina trigger kufanya kinyume chake. Sawa sawa? Hapo Paulo ndio anataka hicho ndio akishughulikie. Anasema sasa hicho huwa kinauawa katika Kristo Yesu. Ukishafanyika mtoto wa Mungu hicho kitu kinakufa. Hicho kitu ambacho wewe unataka hivi chenyewe kinafanya ile kinyume. Hiyo ndio kitu inaitwa asili ya dhambi. Hicho kitu huwa hakiuawi kwa kuamua kukitekelezea kinachotaka. Huwa kinauawa kwa kuamua wewe kubadilisha utambulisho wako. Huwa kinakufa kwa kuamua wewe kuchukua urithi wa mtoto wa Mungu. Huwa kinakufa. Ndio maana sasa kwenye sura ya 8 Mtume Paulo anaandika hivi: hivyo basi hakuna tena hukumu ya adhabu kama ile kwao walio katika Kristo Yesu. Maana ile sheria ya Roho, huyu Roho Mtakatifu, sheria ya Roho wa uzima, Roho wa uzima, Roho wa uzima wa milele, Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu, imeniacha huru mbali na ako kajamaa ka sheria ya dhambi na mauti kanako nilazimishia, kale ka sheria kanako kupagaa, sawa sawa, kale ka sheria ambako pepo wachafu wanafanyia kazi hako. Kwa nini? Ndio maana wanaingia ndani ya mtu bila kuomba ridhaa yake, lakini Roho Mtakatifu anaingia ndani yako kwa ridhaa. Ridhaa ipi? Unajifunza kwanza elimu ya Kristo Yesu, unaijua, roho ya uzima ndio inaingia. Usipojifunza, Roho Mtakatifu haingii katika ujinga, haingii, haingii. Ndio imekwisha hiyo, haingii. The Spirit of God is a gentleman. He does not trespass. He does not possess somebody. Anaingia kwa ridhaa yako. Ndio maana Yesu pamoja na kwamba ni mwana wa Mungu alikuwa anawahubiria watu, anawaambia ukiniamini, ukiniamini maana yako una option ya kutokumwamini. Ukiamini utakuwa na uzima ndani yako. Maana yake anakuruhusu, una uwezo wa kutokuamini. Leo hii uko kanisani kwa sababu umelazimishwa na baba yako na mama yako kwenda kwenye kanisa. Are you serious? Ni kanisa ya baba yangu. Wewe mwenyewe unasema ya baba yako, sio ya kwako. Inakuhusu? Tumezaliwa humu humu. Hiyo kanisa ni wodi ya uzazi. Hutumia akili. Haya makanisa. Halafu sasa wana jeuri ya kusema sisi ambao tunaonekana tuna makanisa madogo, haya makanisa haya. Haya hivi kanisa hivi. Kitu kinachowafanya mtu seme ni nini? Kwa sababu mko wengi. Hivi nani aliwaambia kwamba demokrasia ndio ukweli? Ukweli ni kitu kingine kabisa na demokrasia ni kitu kingine. Watu wanaweza akawa wengi lakini mamburura wote. Idadi ya watu haimaanishi kuna ukweli. Yesu alikuwa peke yake. Umati wa watu wote. Pilato anawashangaa hawa mamburura ni aje, hawaelewi nini. Anawauliza, jamani, nimsurubishe mfalme wenu? Niwafungulie kweli mnyang'anyi aliyekuwa na wakaba? Nimsurubishe Yesu mfalme wenu? Anasema msurubishe. Aliyewalisha mikate muondoe, aliyewalisha na samaki surubisha, aliyewafufulia maiti zenu kwenye lango la Naini surubisha. Kweli nimsurubisha ambaye alimfungua Bartimayo macho yake akaona, muondoe, hatufai sisi. Nimuondoe, nimuondoe kabisa. Aliyemfufua Lazaro akiwa amekufa siku 3 kaburini, siku ya 4 ameanza kunuka, muondoe, hatumtaki. Niwafungulie Baraba, tunamtaka. Hao ni demokrasia.
Democracy. When democracy is involved with the stupid people, it's as stupid as it is a democracy. Demokrasia ya watu ambao hawaelewi chochote ni matatizo makubwa. Na ndio maana wanasiasa wengine wanakuja na wanasema nichagueni mimi. Kwa nini tukuchague? Nitawagawia ubwabwa na nyama. Tuna test mitambo kwa kuna chama kina sera yake mojawapo ni kuwapa nyama watu. Si tunaelekea uchaguzi jamani? Mimi na uzima wa milele ndani yangu, huwezi ukanitrick. Sikiliza, kuna vyama vingine wanachoweza kukizungumzia wao cha muhimu, hata mkinichukia, cha maana kabisa wanachokizungumzia ni kwa sababu watu walipigwa risasi. Wasingepigwa risasi mngesema nini? Ha? Msingepigwa risasi mngesema nini? Haya, kuna chama kingine Chama kingine wao wanajiona ya hii ndio chama dume. Haya, maana yake chama hicho hakitazaa, ndio maana mnahangaishana tu, maana dume alizaagi. Mimi ni mchungaji na niko neutral. Hawa wanasiasa hawa ni matatizo. Kwa nini? Hawa hawa wanasiasa ndani yao inakaa sheria ya dhambi na mauti. Halafu na sisi tulivyo mamburula tunadhani ya kwamba wanasiasa wakishachukua nchi wa aina yoyote watatuletea maisha mazuri. Sikiliza, tunajidanganya. Hakuna maisha mazuri yanayoletwa na siasa. Maisha mazuri yanaletwa na wewe kubadilishwa moyo wako na Yesu Kristo. Haya mengine tutafanyaga tu baadaye. Dhambi imeshabadilika mfumo wake. Usitazame dhambi kama kuvunja amri 10. Itazame dhambi kama kutokuwa mtoto wa Mungu ili upewe uzima wa milele. Hiyo ni dhambi. Na Yesu amesema mwenyewe, kwa sababu ya dhambi, kwa kuwa hawaniamini mimi. Sasa amesema. Wana dhambi kwa sababu hawamwamini Yesu. Roho Mtakatifu anakuja kutufanya sisi watoto wa Mungu. Amen. Amen. Maana yake anatutoa kwenye dhambi. Kitendo cha kufanywa mtoto wa Mungu, umetolewa dhambini. La pili, haushangai ndio maana Yesu alikuwa anahubiri sisi tuwe watoto wa Mungu, lakini atupatie uzima wa milele. Kitendo cha kutolewa mautini maana yake umefanya nini? Umeingizwa uzimani, umefanywa kuwa mtoto wa Mungu na dhambi yako imefutwa. Kumbuka niliwafundisha nikasema Mungu hawezi kumfanya mtu kuwa mtoto wake ambaye ana mpango wa kuja kumhukumu na kumwadhibu baadaye. Haiwezekani. La tatu, hili ndio zuri na ndio baya. Ukilielewa utaliona uzuri wake, usipolielewa utabaki kwenye ule ubaya. Angalia ile la tatu, mauti, dhambi, kinachobaki ni nini? Sheria. Sawa? Sheria maana yake, sheria ni mfumo au utaratibu unaokuzuia kutumia akili zako mpaka zinapoishia. A law is a rule or regulation that prevents you to exercise your mind to maximum. Mimi huwa napenda kuendesha gari at high speed, na gari ninayotumia mimi ina speed 300. Barabarani nimewekewa vibao vya 50. Sawa? Maana yake hakuna siku gari yangu wataiona ikitumia kile kisahani chote. Hamna tofauti ya kuendesha Passo na kuendesha Porsche. Sawa? Sawa? Hata Passo ina 180. Hakuna tofauti ya kuendesha Kirikuu ya mwisho speed 80 na kuendesha Mercedes Benz S500. Hamna tofauti. Kwa nini? Sheria zimewalimiti wale wanaoweza kwenda zaidi. Sawa? Kwa hiyo hata yale mambo nitawapa mfano mzuri. Wangapi hapa huwa mnapataga shida ya kumsamehe mtu? Good. Kumbe kuna watu naongea nao hapa. Asante kwa kuwa mkweli. Yaani mtu kabisa wewe umemfanyia mambo mazuri na nini alafu anakuja kukutenda. Unamsameheje kwa mfano? Samehe tu na usahau, acheni uboya. Angalieni mnavyoniangalia. Mnapenda makanisa ya kupumbazwa pumbazwa tu na kutolewa akili, si ndio? Mimi hapa nakwambia acha uboya. Mtu unamsameheje? Unaanzaje kwanza? Hebu tuweni wa kweli. Mimi napenda watu wa kweli. Wewe unamsameheje? Unamsameheje? Unajua kuongea ni rahisi eh? Unajua kuongea ni rahisi. Kuna jamaa mmoja alinichomekea mahali siku moja, niliwaambia, akanikwangua gari yangu, hata ukiangalia pale iko pale. Mtaniambia mchungaji, bado nakumbuka hujamsamehe tu. Namsameheje gari imekuanguka? Acheni vitu vyenu vya ajabu ajabu. Mnakuwa mtu mwenye akili. Unamsameheje? Aliniomba msamaha, nikamwambia yameisha yameisha, lakini kweli mpaka leo nakumbuka. Anasema ujifunze tu mchungaji kusamehe na kusahau. Mimi siwezi kusamehe na kusahau. Kasahau wewe, maana mimi najua kusamehe ni mzigo mzito. Kusahau ni ugonjwa. Sawa? Ni afadhali nibaki na ule mzigo, sio mimi nisahau. Jamani, usahaulifu sio ugonjwa. Sio ugonjwa. Wewe ni mtu gani ambaye kabisa umechapwa kibao? Mimi nakumbuka hata mama yangu na baba yangu walivyonichapa nikiwa mdogo, nakumbuka. Ndio hapo kusamehe kunapokuja sasa. Kwamba ukisamehe kumbuka ulivyofanyiwa. Ukisahau maana yako msamaha haukuwa kuhusu. No? Yafikiri natania. Haya, ngoja nifafanue sasa. Unaona mtu kabisa amekufanyia kitu ambacho huwezi kumsamehe, si ndio eh? Si ndio huwezi kusamehe kabisa. Haya. Sasa hivi katika umri huo ndio huwezi kusamehe. Sawa? Ukifa saa hii hutaweza kusamehe. Halo? Lakini ukiendelea kuishi miaka 6 ijayo, ukakua, ukajifunza kama tunavyojifunza sasa hivi hapa, ukaelewa, unashindwa kusamehe. Kwa hiyo pale kinachotakiwa ni wewe u grow up mentally. Sawa sawa, and emotionally. Ni wewe ukue kiakili na kihisia. Hata kama mtu alikutendea nini. Jamani, kuna watu ambao walizalishwa wakakimbiwa. Sawa sawa kabisa. Tena mtu akakimbia na hela za huyo mtu. Amekuzalisha, akakutapeli na hela zako, akakuachia jukumu la kulea, akakimbia. Sawa sawa. Baada ya miaka 25 ule mtoto umemhangaikia, amesoma, unaliona linakuja na tumbo linatanguliza tumbo lake kipumbavu kabisa, anasema unajua, anamfuata mtoto chuoni, unajua mimi ndio baba yako. Mimi ndio baba yako. Huo si ni upumbavu? Ni nini hiyo? Wewe sio baba yake. Sawa? Wewe ni mzazi wake, ulizaa na mama yake. Sio baba. Baba hasubiriagi miaka 25 ndio anajitokeza. A coward. Baba anakusimamia, unamcheulia. Sawa? Baba anakusimamia. Amekubeba mkononi hivi, eti upunge upepo hujavaa nguo, eh? Ghafla unamlengea mdomoni, anaongea mkojo huko huko. Anakuangalia, anakulea. Huyo ndo baba. Sio anatoweka, anakuja kujitokeza umechaguliwa kuwa mbunge. Anambia kura za maoni ulipita hayupo. Hujui alikuwa anaongea nini. Haya, umerudisha fomu, hayupo. Haya, unaenda kuapishwa, unakutana naye kwenye mjengo pale, amesimama pale, unajua mimi ndio baba yako, mama yako hajakwambia. Na kushusha kwenye hizo ngazi, utashuka na kichwa yake ya nani?
Anasema utalaaniwa na laana na ije tutaishughulikia na yenyewe. Unaona ninavyohubiri mimi? Ehe. Sasa sikiliza niwaambieni. Sikiliza, hata kama huyu mtu alikukosea akajitokeza siku unaapishwa kuwa mbunge. Sawa sawa. Una uchungu naye. Ukiishi miaka 6 baada ya hapo, ukaanza kufuatilia kwa nini itokea nini mpaka akafanya hivyo, utashangaa unaanza kumwachilia. Kwa hiyo nguvu haiko katika kusamehe, nguvu iko katika kuwa mzima ili usamehe. Sawa sawa. The power of forgiveness comes from the life within you. Kama huna uzima ndani yako, hata ukisamehe unajichosha tu. Kwa hiyo ukiishi kwa muda wa kutosha, mimi wanasema hata kama mtu yani namdai hela yangu siiachi, ninachotaka usife, tuendelee kuishi. Mimi nawaambieni vitu vya kweli. Mimi hapa mambo mengine tu sio marahisi kuyashuhudia. Sawa sawa, ni mambo magumu. Lakini kuna mtu ambaye unajua, si unajua watu wakiwa wanaoana, wazazi wanaletaga kamba, wanakupa kamba, tumekupa ng'ombe, si ndio? Lakini huyo ng'ombe umuone, utamsikiaga tu. Umuoni, utabaki na hilo likamba, utafungia vitu vingine, huo ng'ombe umuone. Lakini wewe tulia tu. Kuna mtu mmoja aliniambia juzi, baada ya miaka 18, 19, anapigiwa simu nyumbani kwao, wanamwambia, ese, unakumbuka tuliahidi ng'ombe? Ndio. Bwana utusamehe tu, lakini angalia kwenye mpesa yako, tumekutumia hizo pesa zote za yule ng'ombe, hatudaiwi sasa. Miaka 18. Hawa watu ni waungwana, lakini uungwana wao usingeonekana kama asingefikia hiyo miaka 18. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna mambo mengine mtu sasa hivi hutaweza kumsamehe. Kuna mambo mengine huwezi kumsamehe mtu kwa sababu umepigika, ni maskini, una hela. Kuna mtu utafika utakuwa na hela ya kutosha, unaona ni nzurumu laki ya nini? Hapa hii biashara ya leo nafunga milioni 20 laki, yani wacha leo ni siku ya kupigia simu watu nilikuwa na wadai na kuwaachilia. Si ndio hata Zakayo mtoza ushuru alifanya hivyo hivyo jamani? Kwa sababu Yesu mwenye uzima aliingia nyumbani mwake akaachilia watu. Nini? You must have life within yourself. Kitu gani ninachokisema hapa? Tatizo linalobaki sio tatizo la dhambi, maana tumeshafanywa watoto wa Mungu. Tatizo lililopo sio la mauti, maana tuna uzima wa milele katika Kristo Yesu. Tatizo lililobaki kwenye fundisho la uzima wa milele ni nini? Ni mafundisho yaliyotuharibu, ambayo Biblia ninayoisoma mimi katika Warumi sura ya 8 anasema Paulo hivi, kwa maana kuenenda katika jinsi ya mwili, nia ya mwili ni uadui na Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo kinachotutesa leo ni nia, ni mafundisho, ni doctrine tulizozijaza huku, ikiwemo ya Utatu Mtakatifu. Imetufanya tumuone Mungu kama sio baba yetu. Tumuone Mungu amejificha mahali, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu amejifungia mahali, sisi hatuhusiki. Baba, Mwana ndio fundisho sahihi. Baba na Mwana. Hakuna fundisho la Utatu Mtakatifu. Akiingia Roho pale anakuwa ni Roho mmoja wa Baba na Mwana na sisi. Unasemaje sasa? Kwa hiyo sio utatu huo, sio utatu. Kwa sababu sisi tuko wengi sana, umeshakuwa umilioni. Na kila mmoja ana roho wa Kristo. Sawa sawa. Yesu anasema hivi, Paulo anasema hivi, yeyote asiyekuwa na roho wa Kristo huyo sio wake. Utamjuaje mtu ambaye hana roho wa Kristo? Akiongea anaongea mambo ambayo sio ya Yesu. Anaongea mambo sio ambayo ya Yesu, sio ya Yesu. Hebu kwa mfano sasa hivi nafundisha hivi, unajisikia kuchoka. Biblia inasema hivi, nia ya mwili ni uadui na Mungu. Ndio kweli, najua umechoka, sawa. Unataka ukapumzikie wapi wakati Kristo Yesu ndo analo pumziko? Unanitazama hapo, sio amalize tu. Usiniangalie, samalize tu. Yaani hicho kitu kinachokuambia samalize tu. Samalize tu.
Hicho sio cha Yesu. Ni cha kwako. Hello? Ni cha nani? Cha kwako. Tatizo sio la kwangu. Tatizo la kuchoka kwako ni la kwako. Mimi sijui ulichokea wapi. Maneno ya Mungu hayachoshi mtu, yanampa pumziko. Wewe umechoka, umechokea wapi? Okay? Mbona mimi nayepiga makelele hapa sijachoka? Mtu anaharibika kwa fundisho. Ijapokuwa Mungu amefanya kila kitu, lakini umetengenezwaje kichwani huku na mafundisho yanakufanya usiwe mrithi wa yale Mungu aliyoyafanya. Usiwe mrithi wa ule uhuru kutoka dhambini, usiwe mrithi wa uzima Mungu amekutoa mautini, ubaki tu pale. Ndio maana Paulo akasema sasa nguvu ya dhambi ni torati. Kwa sababu gani? Ndio iliyotengeneza mafundisho yote ya kuhakikisha mtu hawi mtoto wa Mungu na hapokei uzima wa Mungu. Sawa sawa. Mungu anamuona kama adui yake. Torati ndio imetengeneza mafundisho, lakini Kristo anasema amejaa neema na kweli. Sawa sawa. Anatutengenezea mazingira ya kumuona Mungu kama baba yetu muda wote. Sikiliza, mimi leo hii, zamani nilikuwaga wa ajabu, nikiwa na matatizo ya aina yoyote nakwambia hivi, nitatafuta mtu wa kuniombea. Kwa nini? Nimemkosea Mungu. Mimi leo hii nikiwa na tatizo lolote na Mungu ambaye ni baba yangu, naenda mwenyewe. Tunaenda kumalizana na baba yangu. Kwa nini? Kwa nini naenda mwenyewe? Kwa sababu anajua kabisa kuna glasi nitazivunja. Lakini baada ya kuvunja glasi nitajua ya kwamba baba hapendi nivunje glasi. Tumemaliza hilo. Naendelea kukua. Mimi nikwambie hivi, kama mtumishi wa Mungu, kama mtoto wa Mungu, kama mchungaji, nikwambie hivi, kitu ninachokitumikia mimi kwenye maisha yangu ni Mungu anapompa mwanadamu uzima wa milele. Namtumikia Mungu anapokuwa baba kwa mwanadamu. Situmikii roho za ajabu ajabu. Ninamtumikia Mungu pale anapokuwa roho moja pamoja na sisi. Kama kuna utatu mtakatifu utakuwa ni wa Baba, Mwana na mimi. Kwa sababu tunashiriki roho ile ile. Ukishaanza kuona Roho Mtakatifu pembeni, lazima awe na mamlaka yake ya kuzungumza yeye. Roho Mtakatifu hapagai mtu. Hapa nimekuwa nikizungumza hapa, mnanisikiliza. Mnayasemaje haya maneno? Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Yesu. Wanamuuliza hivi, Yesu, unakokwenda sisi tutajuaje? Hatujui njia wala hatujui unaenda wapi. Yesu akawaambiaje? Akasema naenda kwa Baba. Si ndio? Hakusema naenda mbinguni, alisema naenda kwa Baba. Sikilizeni maneno yaliyofuata. Tuonyeshe tu Baba ya tutosha. Tomaso ndio aliyesema au ni Filipo? Tomaso akasema, Yesu, kwani tunahangaishana? Wewe si tuonyeshe Baba, inatosha. Sikiliza Yesu alichojibu. Akajibuje Yesu? Filipo, nimekuwa na wewe muda wote huu, wewe usinifahamu. Kwa hiyo nani aliyekuwa anaongea? Baba. Anaongelea wapi? Ndani ya mwana. Sawa sawa. Kwa nini ilibidi Yesu anyamaze? Kwa sababu Yesu ni mwana, hana mamlaka isipokuwa baba yake. Sawa sawa. Kwa nini Yesu, ninamaliza hivyo, kwa nini Yesu akusema Roho Mtakatifu atakwambia, atakufunulia? Alisema ni mimi hapa naongea na wewe, mimi ndio Baba. Yesu akamalizia kwa kusema hivi, sikiliza, au hauamini? Na fundisho la Utatu Mtakatifu ndio limetutoa kwenye hiyo imani. Anasema au hausadiki, hauamini ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Na imani hiyo, sikiliza, anaimalizia kwa kusema kwenye kitabu cha Yohana huko mwishoni, kwa kuamini hivyo unakuwa na uzima wa milele, ya kwamba Yesu yu ndani ya Baba na Baba yu ndani ya Mwana. Huo ndio uzima wa milele.